Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuruni sana wadau wa michezo kwa ushiriki wenu mlioweza kuonyesha toka mwanzo hadi siku hii ambayo ni fainali. Nishukuru pia uongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa kata ya Sirari, uongozi wa wilaya, lakini pia uongozi wa mkoa kwa sababu na mwenyekiti wangu wa chama mkoa. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa madiwani ambao wameweza kufika hapa kushiriki na mimi toka ile siku ya uzinduzi na hadi leo pia wameweza kushiriki. Nishukuru pia uongozi wa kata kwa ajili ya kuweza kufika hapa na kutia hamasa, lakini ni pamoja na kuangalia swala zima la ulinzi na usalama. Siwezi kumsahau kaka yangu kipenzi ambaye ni Lemi Mkapa almaarufu katibu wa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini. Kwa nafasi ya upendeleo sana, nichukue nafasi hii kulishukuru jeshi la polisi hususani OCD kwa kuweza kuimarisha ulinzi na usalama kwa viwanja vyote vilivyotumika kwa ajili ya michezo na hatimaye leo hii tumeweza kufikia fainali. Nipende kusema kitu kimoja kilichosemwa kwenye risala. Kwa mazingira ya uwanja wetu wa tarafa ambao umetumika kwa baadhi ya mashindano na pia kwa zoezi la leo lililofanyika kwa mchezo wa fainali. Changamoto ya uwanja huu kwa nafasi nilionayo mimi kama diwani wa viti maalum na pia makamu mwenyekiti wa Tarime Vijijini, nikishirikiana na mwenyekiti wangu wa halmashauri pamoja na baraza zima la madiwani, naahidi kuboresha viwanja vyote vya halmashauri ya Tarime Vijijini. Kwa msaada wa Mungu tutafika.
Ndugu mgeni rasmi, kwa umuhimu tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi mzima wa ligi ya Mapesa Cup na kuamini kwamba malengo ya ligi yatakuwa yamefikiwa. Ndugu mgeni rasmi, tulianza mashindano tukiwa timu 16 na kulingana na mchakato wa kimichezo tumebaki na timu mbili leo, ambapo katika fainali amepatikana mshindi mmoja wa kwanza ambaye ni Homeboys, wa pili akiwa ni West Ham na watatu akiwa ni Madereva. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio ya ligi hii ya Mapesa Cup 2021 tumeweza kujenga mahusiano ambapo timu shiriki zilikuwa za kutoka sehemu tofauti, ambapo zilitoka Tarime mjini, Nyabitoto, Nyabisaga, Magena, Remagwe na Sirari. Pia katika mahusiano hayo tumeweza kukutana na watu wa kada tofauti akiwemo walimu, askari, wanasheria, wanasiasa, wakulima, wanahabari, madereva na wanafunzi. Pia katika mafanikio tumetoa burudani kwa jamii. Mafanikio mengine tumejenga afya kwa mazoezi tuliyofanya kwa kipindi chote cha ligi, na pia tumeepuka tabia hatarishi. Na mwisho katika mafanikio waliofanya vyema kupata zawadi na kuongeza uzoefu wa mashindano na mwisho kuonyesha vipaji vyao.
Ilikuja kwa sababu ya mpira, lakini vijana wamecheza vizuri. Mungu wa mbinguni awasaidie muendelee kucheza vizuri, na hata wale waliofungwa msikate tamaa, kwa sababu hata Simba wanafunga Yanga kila siku, lakini Yanga bado imo. Tuendelee kuwa na amani, kwa sababu unaona nchi zingine huko watu wanafungiwa. Tuendelee kumuunga, tumepata rais mwanamama kama huyu aliyeandaa michezo, tuendelee kumuunga mkono.